Wenye uhai wanne, uketie juu ya malaika elfu nyingi. E Bwana Baba, ingetosha hao wakuabudu Baba, ingetosha wakuimbilie sifa za utukufu wako, lakini Bwana haukuacha e Bwana mbingu zitoshe. Ulijiwekea Baba wanadamu chini ya uso wa mbingu ili Baba tukuabudu. Ni neema iliyoje e Bwana, ni upendo ulioje e Bwana, kwa ajili ya kipawa chema ambacho Yesu ameachilia kwetu ili tukuabudu e Mungu uliye mtakatifu wa Israeli, uketie juu ya sifa za Israeli. Asante kwa uaminifu wako, asante kwa neema yako uliyeleta, uliyeita e Bwana chini ya mbawa zako wateule wako e Bwana, siku ya leo ya 17 e Bwana ya mwezi wa Disemba katika mwaka wa Bwana wa 2023. E Mungu, asante kwa uaminifu wako. Tumekuja tukuabudu, tumekuja tukusikilize, tumekuja tukuombe e Bwana, twaomba Yesu, na saa hii tena tufunulie akili zetu e Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ili yote ambayo Yesu amekusudia e Bwana kusema nasi tukujue wewe katika jina la Yesu. Wacha madhabahu yako e Bwana iachilie mkate wa siku kwa jina la Yesu. E Bwana, uliyeitenga tena madhabahu hii katika uwanda wa Mbezi Luis e Bwana, kwenye kilima hiki e Bwana uliye hai, mahali Bwana ambapo meweka jina lako e Mungu, ili kila ingiae e Bwana kauone uso wako. Tuhudumie e Bwana katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, na kila mwenye pumzi aseme amen, aseme amen, aseme amen. Pigie Yesu makofi kanisa, haleluya. Jesus. Asante bless you. Mungu awabariki. Kama unayo Biblia, naomba ufungue nami kitabu cha Injili ya Luka Mtakatifu, mlango wa 15 hadi wa 17. Injili ya Luka tumesoma mwanzoni, narudia tena kuliweka hilo neno la Mungu mbele yako. Luka Mtakatifu mlango wa 3 mstari wa 15 hadi wa 17. Itaongeza mistari mingine kutokea Injili ya Mathayo mlango wa 3 mstari wa kwanza hadi wa 3 na mlango wa 4 mstari wa 17 Injili ya Mathayo. Mathayo 3:1 mpaka 3 na Mathayo 4:17. Lakini tuwekewe msingi wa utangulizi na neno la Mungu la Injili ya Luka Mtakatifu mlango wa 3 15 hadi 17. Kanisa haleluya. Kanisa haleluya. Maandiko yanasema hivi: basi watu walipokuwa wakingojea itakayotokea, wote wakiwazawaza mioyoni mwao habari za Yohana, kama labda yeye ndiye Kristo. Yohana alijibu akawaambia wote, kweli mimi nawabatiza kwa maji, lakini yuwaja mtu mwenye nguvu kuliko mimi, ambaye mimi sistahili kuilegeza gidamu ya viatu vyake. Yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto, ambaye pepeo lake li mkononi mwake, naye atausafisha sana uwanda wake na kuikusanya ngano ghalani mwake, bali makapi atateketeza kwa moto usiozimika. Kanisa haleluya. Injili ya Mathayo mlango wa 3 mstari wa kwanza hadi wa 3. Mathayo 3 mstari wa kwanza hadi wa 3.
Kanisa, haleluya. Maandiko yanasema hivi: siku zile aliondokea Yohana Mbatizaji akihubiri katika nyika ya Uyahudi na kusema, tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Kwa sababu hiyo ndiye aliyenenwa na manabii na nabii Isaya akisema, sauti ya mtu aliaye nyikani, tengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Mlango wa 4 Mathayo 17 4:17, maandiko yanasema hivi: tokea wakati huo Yesu alianza kuhubiri na kusema, tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Tokea wakati huo Yesu alianza kuhubiri na kusema, tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Kanisa, haleluya. Naomba tuketi. Kanisa, haleluya. Watu wa Mungu, haleluya. Ujumbe wa Bwana ambao Mungu anatupa leo una kichwa kinasema, itengenezeni njia ya Bwana. Itengenezeni njia ya Bwana. Na tangu tumeanza majira ya Majilio, tulianza na kichwa ambacho kilisema Bwana analijilia kanisa lake. Bwana analijilia kanisa lake. Na wiki iliyofuata tukasoma, tukapewa kichwa kinachosema Bwana anakuja katika utukufu wake. Leo ikiwa ni siku ya tatu katika Majilio, tumepewa kichwa kinachosema itengenezeni njia ya Bwana. Na nilipokisoma hiki kichwa cha itengenezeni njia ya Bwana, nilijua hakika ya kwamba Mungu atakuzungumza na watu ambao wamekomaa, yaani watu ambao sio watoto wachanga, bali watu ambao wamekomaa, wamekuwa ndani ya Bwana. Kwa nini? Kwa sababu tunaambiwa itengenezeni njia ya Bwana. Hasemi tuitengeneze njia zetu, bali ujumbe unasema itengenezeni njia ya Bwana. Hasemi uitengeneze njia yako, hasemi tutengeneze njia zetu, bali anasema tutengeneze njia ya Bwana. Kama tu kutengeneza njia zetu ni shughuli, je, inakuwaje kuambiwa utengeneze njia ya Bwana? Na anaposema tutengeneze njia ya Bwana, maana yake nini? Kutengeneza njia ya Bwana maana yake nini? Angelisema utengeneze njia yako, ingelikuwa heri. Maana yumkini unafahamu njia zako, unafahamu zilikoharibikia, unajua. Lakini unapoambiwa utengeneze njia ya Bwana wakati hauijui njia ya Bwana, hapo ni shughuli. Lakini Bwana imempendeza leo kwamba aseme na watu wake katika behewa la Mbezi Luis juu ya kuitengeneza njia ya Bwana. Na nimekuambia hivi ya kwamba sio jambo rahisi kutengeneza njia ya Bwana. Kwa nini sio jambo rahisi? Kwa sababu maandiko kwenye kitabu cha Nabii Isaya ule mlango wa 55 na ule mstari wa 8 na wa 9 anazungumza juu ya njia za Mungu ya kwamba ziko juu sana kuliko njia zetu, na mawazo ya Mungu yako juu sana kuliko mawazo yetu. Anasema mawazo yetu yako chini, mawazo ya Mungu yako juu. Hasa hayo mawazo ya Mungu na njia za Mungu ambazo ziko juu sana ndizo ambazo sisi ambao njia zetu ziko chini sana tunaambiwa tutengeneze hiyo njia ya Bwana ambayo iko juu sana. Kanisa, haleluya! Kanisa, haleluya! Kanisa, haleluya! Mwangalie mwenzako, mwambie habari za asubuhi. Kanisa, haleluya! Kanisa, haleluya! Njia zako ziko chini, za Mungu ziko juu sana. Na wewe ambaye njia zako ziko chini ndiye unayeambiwa itengeneze njia ya Bwana, njia ya Bwana ambayo iko juu sana kuliko njia yako. Anazungumza nini? Na huyo anayeitwa kutengeneza njia ya Bwana ni nani na yukoje? Huyo anayeambiwa atengeneze njia ya Bwana, maana si kila mtu anaweza akatengeneza njia ya Bwana. Si kila mtu. Kama sio kila mtu, huyo anayeambiwa atengeneze njia ya Bwana ni nani? Na atengeneze njia ya Bwana kwa ajili ya nini? Utengeneze njia ya Bwana kwa ajili ya nini? Na kama tunaambiwa tutengeneze njia ya Bwana, ina maana njia ya Bwana imeharibika. Hiyo njia iliyo juu sana imeharibika. Maana vinginevyo asingesema utengeneze njia ya Bwana kama haijaharibiwa. Kanisa, haleluya! Kanisa, haleluya! Watu wa Mungu Mbezi, haleluya! Maana yake imeharibika. Kama haijaharibika tusingeambiwa tutengeneze. Hiyo njia ambayo iko juu sana imeharibiwa. Tunaambiwa tutengeneze njia ya Bwana. Sasa ni nani huyo ambaye anaambiwa atengeneze njia ya Bwana? Kwanza, maandiko yanamtamka, yanamtabiri mtu mmoja aitwaye sauti ya mtu aliaye nyikani. Na maneno hayo yalitabiriwa na nabii Isaya miaka mingi ya zamani. Yeye ndiye aliyesema sauti ya mtu aliaye nyikani, njia ya Bwana nyosheni mapito yake. Miaka 400 500 nyuma alitamka kwa ajili ya mtu aliyeitwa sauti ya mtu aliaye nyikani. Na ukisoma kwenye vitabu vingine vya Malaki ule mlango wa 4 mstari wa mwisho kabisa wa 6, anaeleza ya kwamba huyo ambaye ni sauti aliaye nyikani atatangulia mbele za Bwana ili amtengenezee Bwana njia, lakini pia ili aigeuze mioyo ya wababa iwaelekee wana wao na mioyo ya watoto iwaelekee baba zao. Malaki alitamka na Isaya pia alitamka. Alafu miaka 400 baadaye akatokea mtu aitwaye Yohana Mbatizaji, mwana wa Zakaria, na maandiko yanasema kwenye Injili ya Mathayo 3, anasema naye Yohana alipoanza kuhubiri injili yake katika nyika ya Uyahudi, alianza kwa kusema tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Na maandiko yanasema na Yesu na yeye alipoanza kuhubiri injili yake kando kando ya miji ya Kapernaumu, anasema alianza kwa kusema tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Kwa hiyo twafahamu ya kwamba anayeambiwa atengeneze njia ya Bwana anaitwa Yohana Mbatizaji. Na Yohana Mbatizaji alikuwa mjumbe wa Bwana ambaye alitangulia mbele za Bwana ili amtengenezee Bwana njia zake. Na kama Yohana ndiye ambaye aliambiwa, manake leo Yohana hayuko tena, lakini neno liko pale pale ya kwamba tutengeneze njia ya Bwana. Kwa hiyo kama Yohana hayuko, manake anayezungumza na yeye leo hii ya kwamba atengeneze njia za Bwana, manake huyo ni mjumbe wa Bwana. Mwangalie mwenzako kulia na kushoto, mwambie, je, wewe ni mjumbe wa Bwana? Je, wewe ni mjumbe wa Bwana? Hebu tumpe Yesu makofi na heshima yake. Manake wewe kama ni mjumbe wa Bwana, ndiwe unayeambiwa uitengeneze njia ya Bwana. Kwa njia gani? Cha kwanza nasema yeye aliambiwa ahubiri Injili. Alianza kuhubiri Injili kwa kuambia watu tubuni. Kwa ajili ya nini? Kwa sababu ufalme wa mbinguni umekaribia. Na huyo ambaye alikuwa anamtengenezea njia, na yeye alipokuja, yani Masihi Yesu Kristo, naye pia alianza kwa kusema tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Kwa hiyo mission ya Yesu, mission ya Yohana Mbatizaji na mission ya mjumbe wa Bwana wa sasa, kazi yao ni kutengeneza njia ya Bwana, kuihubiri injili ya Bwana ili watu watubu. Kwa ajili ya nini? Kwa sababu ufalme wa mbinguni umekaribia. Kwa hiyo kama wewe ni mjumbe wa Bwana, umeitwa kwa ajili ya kumtengenezea Bwana ufalme wake, ndiyo mission iliyoko. Lakini ufalme wa Bwana manake nini? Mwangalie mwenzako usoni, muulize tena, ufalme wa Bwana, ufalme wa Mungu manake nini? Ufalme wa Mungu manake nini? Ni vyepesi kusema ufalme wa Mungu umekaribia, lakini kujua nini maana ya ufalme wa Mungu wa mbinguni sio jambo rahisi. Maandiko yanaweka wazi kwamba sio jambo rahisi. Kwenye kitabu cha Injili ya Luka, ile Injili ya Luka 17 mstari wa 20, Luka 17 mstari wa 20 anaeleza jinsi ambavyo Mafarisayo walimwendea Yesu. Anasema na alipoulizwa na Mafarisayo, Luka 17:20, ufalme wa Mungu utakuja lini? Aliwajibu akawaambia, ufalme wa Mungu hauji kwa kuchunguza, wala atasema tazama upo huko au kule, kwa maana tazama ufalme wa Mungu umo ndani yenu. Hawa ni Mafarisayo wasomi ambao wamesoma Torati ya Musa ambayo iliwaambia ya kwamba akija Masihi atawarudishia Israeli ufalme. Na Masihi alipozaliwa akajiita yeye ndio Masihi, yani Yesu. Mafarisayo waitegemea kwamba Yesu atawarudishia ufalme wana wa Israeli. Wakati huo ufalme haukuwa chini ya Wayahudi, bali ulikuwa chini ya Warumi. Warumi ndio walikuwa na tawala mpaka kule Mashariki ya Kati, na walikuwa chini ya mateso, wanalipa kodi kwa serikali ya Kirumi. Kwa waliposikia Masihi amekuja, waitegemea Masihi sasa awarudishie serikali yao, awarudishie utawala wao. Lakini wakaona Masihi anahubiri Injili, anafufua wafu, lakini hawarudishii ufalme wao. Ndiposa maandiko yanasema wakamuuliza wakisema, ufalme wa Mungu lini utakuja? Kwa sababu waitegemea Masihi awarudishie ufalme. Hawaoni Masihi akiwarudishia ufalme. Wakauliza, kwa kuwa imeandikwa Masihi akija atarudishia ufalme, wakasema ni lini ufalme wa Mungu utakapokuja?
Akawajibu short and clear ya kwamba ufalme wa Mungu hauji kwa kuchunguza wala kusema kama uko hapa au uko kule, bali ufalme wa Mungu uko ndani yenu. Kwa lugha nyingine wakaambulia patupu. Na maandiko yanasema kwenye Matendo mlango wa kwanza juu ya wanafunzi wa Yesu waliokaa na Yesu miaka 3 wakila na kunywa akiwafundisha, na wenyewe ndani ya miaka 3 hawakuelewa nini maana ya ufalme wa Mungu. Tusome Matendo wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 6. Matendo mlango wa kwanza kuanzia mstari wa 6. Maandiko yanasema, basi walipokutanika wakamuuliza wakisema, je, Bwana, wakati huu ndipo unapowarudishia Israeli ufalme? Akawaambia, si kazi yenu kujua nyakati wala majira Baba aliyaweka chini katika mamlaka yake mwenyewe, lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Kwa lugha nyingine, miaka 3 ambayo wanafunzi walikaa na Yesu hawakuelewa nini maana ya ufalme wa Mungu. Na ndiyo maana Yesu alipofufuka, jambo la kwanza wanafunzi wao walijua sasa wao ndio watapewa nafasi ya kuwa wafalme katika nchi ya Israeli. Waitegemea ufalme sasa wapewe wao. Wakamuuliza Bwana, je, huu ndio wakati ambapo unawarudishia Israeli ufalme? Naye anawaambia ya kwamba si kazi yenu kujua nyakati wala majira ambayo Mungu ameyaweka chini ya mamlaka yake mwenyewe. Kwa hiyo wanafunzi hawakuelewa nini maana ya ufalme wa Mungu, na Mafarisayo wasomi wa sheria bado hawakuelewa nini maana ya ufalme wa Mungu. Pia hata sasa watu wengi hawajaelewa nini maana ya ufalme wa Mungu. Kwa hiyo nini maana ya ufalme wa Mungu? Kitabu cha Warumi, Warumi mlango wa 14. Warumi mlango wa 14 mstari wa 17. Paulo akifunuliwa maana ya ufalme wa Mungu. Warumi 14:17. Maandiko yanasema hivi: maana ufalme wa Mungu si kula wala kunywa, bali ni haki na amani na furaha katika Roho Mtakatifu. Huyu ni Paulo ndiye anayefunuliwa siri ya ufalme wa Mungu manake nini. Na katika nyaraka zingine anasema lililokuu katika hayo ni upendo. Kwa hiyo ufalme wa Mungu maana yake ni upendo, maana yake ni haki, maana yake ni amani, maana yake ni furaha katika Roho Mtakatifu. Kanisa haleluya. Kanisa haleluya. Kanisa haleluya. Na Mafarisayo hawakuelewa. Wao walifikiri Masihi atakapokuja atawarudishia mfumo wa utawala kama mfumo wa mataifa mengine. Kumbe mfumo wa utawala wa ufalme wa Mungu hauji kwa kuchunguza kwamba uko kule au uko hapa. Wala si kazi yenu kujua nyakati wala majira, bali maandiko nasema ufalme wa Mungu ni haki, amani na furaha katika Roho Mtakatifu. Na katika hayo ambalo ni kuu, maandiko nasema ni upendo. Na hiyo ndiyo mihimili minne ya ufalme wa Mungu. Kwa hiyo mpendwa, leo tunaambiwa itengenezeni njia ya Bwana.
Kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Tunaambiwa itengenezeni njia ya Bwana. Kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Kwa kuwa mission ya Yesu ilikuwa si kuwapeleka watu waende mbinguni, bali anasema ili ufalme wa Mungu uje hapa duniani. Na katika sala ya Bwana Yesu anasema, ombeni mkisema, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje hapa duniani. Mission ya Yesu ni ufalme wa Mungu uje hapa duniani. Na mission ya Yohana Mbatizaji ni ufalme wa Mungu uweko hapa duniani. Na ndiyo mission hiyo hiyo ambayo anaambiwa sasa Yohana wa sasa aitengeneze njia ya Bwana. Kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya Bwana aingie kuleta ufalme wake katikati ya wanadamu. Kanisa, haleluya! Kanisa, haleluya! Anaposema ufalme wake uje na anapoongea na mjumbe wa Bwana, maana yake Bwana ana watu ndani ya familia, Bwana ana watu ndani ya taasisi, Bwana ana watu ndani ya kwaya, Bwana ana watu ndani ya wazee wa kanisa ambao ni wajumbe wa Bwana, ambao kazi yao ni kumtengenezea Bwana njia yake. Kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kuusimika ufalme wake. Na huo ufalme manake ni haki, amani na furaha katika Roho Mtakatifu. Kanisa, haleluya! Kanisa, haleluya! Kanisa, haleluya! Hasa haiwezekaniki huyo ambaye ni mjumbe wa Bwana akatengeneza njia ya Bwana, akajenga ufalme wa Bwana, yani ufalme wa haki, ufalme wa amani, ufalme wa furaha katika Roho Mtakatifu, kama yeye mwenyewe hana hiyo haki, kama yeye mwenyewe hana hiyo amani, kama yeye mwenyewe hana hiyo furaha katika Roho Mtakatifu, haiwezekani. Na ujumbe wa leo wasema itengenezeni njia ya Bwana. Kanisa, haleluya! Kanisa, haleluya! Kanisa, haleluya! Kanisa, haleluya! Ukisoma, tusome kwanza Mika ule mlango wa 4:6, mlango wa 4:6, Mika, Malaki, sole sio Mika, Malaki 4:6. Maandiko nasema naye ataigeuza mioyo ya wababa iwaelekee watoto wao. Tuanzie 4 kwanza, tuanzie 4. Malaki 4:4 anasema hivi: ikumbukeni torati ya Musa mtumishi wangu niliyomwamuru huko Horebu kwa ajili ya Israeli wote, naam amri na hukumu. Angalieni, nitawale wapelekea Eliya nabii kabla haijaja siku ile ya Bwana iliyokuu na ya kuogofya, naye ataigeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto wao, na mioyo ya watoto iwaelekee baba zao, ili nisije nikaipiga dunia kwa laana. Kanisa, haleluya. Anasema kazi ya mjumbe wa Bwana ya kuitengeneza njia ya Bwana, anasema moja wapo ni kumtengenezea Bwana njia yake. Na anayesema Eliya sio Eliya, maana Eliya alishakuja. Na walimuuliza pia Yesu wanafunzi wake, imekuwaje umekuja kabla ya Eliya? Maana iliandikwa kabla Masia hajaja lazima kwanza Eliya atangulie mbele ya Yesu. Imekuwaje umekuja kabla ya Eliya?
Akawaambia Eliya alishakuja, wakamtendea wanavyotaka wao. Maandiko yanasema ndipo akili za wanafunzi zikafunguka, wakafahamu ya kwamba anayemuongea hapa ni Yohana Mbatizaji. Kwa Yohana Mbatizaji kazi yake nyingine, achia ya kwanza ile ya kuhubiri Injili na kutengeneza njia ya Bwana, ya pili ilikuwa ni kugeuza mioyo ya wababa iwaelekee watoto wao na mioyo ya watoto iwaelekee baba zao, ili Bwana asije akaipiga dunia kwa laana kabla siku ile kuu haijaja. Maana yake ni Mungu nilipokuwa namuuliza ujumbe huu, e Bwana, nataka kusema nasi kitu gani? Akaniambia hivi, kama mahali ambapo watu wapo amani yake haipo, maendeleo hayapo. Kama mahali ambapo kwaya ipo lakini amani ya Bwana haipo, maendeleo hayatakuwepo. Na anaposema amani yake, hazungumzi amani ya ulimwengu, anazungumza amani ambayo ni tofauti na ya ulimwengu, kwa sababu ulimwengu una amani yake, Yesu alisema, na Yesu pia ana amani yake. Na amani anayosema hapa hazungumzi amani ya dunia, anaongea amani ya kimbingu ambayo kwenye Ayubu anasema mjue sana Bwana ili uwe na amani, ndiposa mema yatakapokujilia. Kwa hiyo amani ni funguo mojawapo mahali popote, iwe ndani ya mtu mmoja. Kama hana amani ya Mungu hawezi kusogea. Maana ambacho kinafungua baraka za Bwana zimjilie ni ile amani ya Bwana ikiweko ndani yake, siyo amani ya ulimwengu. Maana ulimwengu una amani yake. Kuna amani ya fedha, kuna amani ya mchumba, kuna amani ya kuolewa, kuna amani ya kazi, kuna amani ya msosi. Maana imeandikwa, ufalme wa Mungu sio kula wala kunywa. Ufalme wa Mungu si kula wala kunywa, kwa sababu lengo la kula ni nini? Lengo la kula ni nini? Kanisa, haleluya. Kanisa, haleluya. Kanisa, haleluya. Le unakula wewe uliye ambaye umeshaolewa, umeshaoa, unakula kwa ajili ya nini? Hauli ili ukue, ulishakuwa. Unakula kwa ajili ya kulinda mwili, kuongeza afya mwilini, kuongeza nguvu misuli. Lakini pia unakula ili uwe na furaha. Na ndio maana nyumba ya pili wakipika makande, nyumba ya pili wakipika pilau, watoto wa nyumba ya pili wanafurahi, nyumba ya huku wanakasirika. Nini? Msosi una nguvu ya kuachilia furaha. Kanisa, haleluya. Kanisa, haleluya. Kanisa, haleluya. We jaribu uende kwenye harusi ukute ni makande matupu ya kipale na ndizi tupu za Kinyakyusa na Wachaga, hauoni chawari wala nini. Utashangaa tu uso umenuna. Haukwambii saa ngapi unune, unashangaa tu uso umenuna. Nini? Kwa sababu ndani ya chakula kuna namna kinaachilia furaha ndani ya mtu akila. Lakini chakula kipi? Haleluya, haleluya, haleluya. Na anasema si kunywa. Kunywa kuna namna kunaachilia furaha. Sijui kama niliongea ni hapa au wapi. Zamani tulipokuwa vijana, kwaya vijana pale Mbeya mjini, ilikuwa ni siku ya sakramenti. Tumeshiriki sakramenti, tumemaliza, ibada imeisha. Katibu wa ushirika akatuambia tuchukue vikombe na mvinyo uliobaki tupeleke ofisini. Kanisa la Mbeya mjini ni la ghorofa, tunakaa washarika juu, ofisi ziko chini. Kwa hiyo tukachukua kikombe na mvinyo tukapeleka ofisini. Tuko wawili na mwenzangu. Tulipoingia ofisini ni mchana wa saa 7, njaa zinauma. Tukaona vikombe vya chai kule ofisini.
Tukachukua vikombe vya chai, tukamimina mvinyo, tukagonga haraka haraka. Cha pili haraka haraka. Tukarudi kwenye mazoezi ya kwaya pale juu kanisani. Tukashangaa ni wepesi kweli miili yetu. Tukashangaa furaha imeongezeka. Tunaimba nyimbo za mazoezi, tuna furaha kweli. Lakini kumbe haikuwa furaha ya Yesu, bali furaha ya mvinyo. Kinywaji kina namna kinaachilia furaha yake. Imeandikwa ufalme wa Mungu si kula wala kunywa, kwa sababu ndani ya kunywa kunaachilia furaha na ndani ya kula kunaachilia amani. Kwa asema si kula, sio amani ya kula, wala si amani ya kunywa, wala si furaha ya kunywa, bali ni furaha katika Roho Mtakatifu. Kwa anasema waambie hao wajumbe wa Bwana waitengeneze njia ya Bwana. Njia ipi? Ili Bwana aingie kuleta ufalme wake. Kwa nini? Sababu yeye anayo haki kwa ajili ya Sayuni, anayo wokovu kwa Yerusalemu, lakini hawezi akaachilia haki yake na wokovu wake. Lazima kwanza Yohana Mbatizaji atangulie, atengeneze njia ya Bwana, ndiposa ufalme wa Mungu uingie mahali, ndiposa furaha na amani viwepo. Kanisa, haleluya. Hasa ukiona ndani ya familia yenu amani haipo, ndiyo maana Yesu alikuokoa wewe hapo, ili uwe mlango, uwe mjumbe wa Bwana kuachilia amani ndani ya familia, ili amani yake iwepo, sio ya msosi, sio ya vinywaji, bali amani ya Bwana iwepo. Na amani ya Bwana ikiwapo, maendeleo lazima yawepo. Ndiyo maana Bwana alikuokoa wewe kwenye kwaya, ili uwe sababu ya amani ya Bwana kuwepo. Kanisa, haleluya. Kanisa, haleluya. Kanisa, haleluya. Ndiyo sababu ya wewe mjumbe wa Bwana kukaa kwenye kwaya, ili amani ya Bwana iwepo, sio amani ya dunia, bali amani ya Bwana ambayo mlango wake unakuja kwa njia ya toba na ondoleo la dhambi likiwepo. Anasema anaingia Bwana wa haki, anaingia Bwana wa wokovu wako, anaachilia wokovu kwa ajili ya kwaya, lakini lazima kwanza iweko amani yake. Kanisa, haleluya. Kanisa, haleluya. Kanisa, haleluya. Kanisa, haleluya. Kama unakimbia mahali pengine ni mafarakano na magomvi kati ya mchumba na mchumba, alafu kaamua kuacha au kumwacha katikati ya hasira, ni heri kama utaamua kumwacha katikati ya amani ya Bwana. Lakini ukimwacha katikati ya hasira, hauwezi ukaendelea. Maana baraka ya Mungu inafuata kwanza amani yake. Baraka ya Mungu inafuata amani yake, inafuata furaha yake iliko. Maendeleo hayawezi yakaja mahali pa magomvi. Nini? Amani ya Bwana haipo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mahali ambapo pana matengenezo, pana amani ya Bwana, kuna namna hata wale ambao hamuelewani, lakini wewe ukitengeneza ukawa na amani ya Bwana, kuna namna Mungu anaingilia kati kuweka mahusiano mahali ambapo yalivunjika. Nini? Furaha na amani ya Bwana. Lakini nakuja mpaka pale ambapo mtu mmoja ameamua kutengeneza njia ya Bwana. Kanisa, haleluya. Kanisa, haleluya. Na nalisikia rohoni Bwana akisema kuna watoto hapa ambao wamefarakana na wazazi wao. Wengine wako mjini kwa mjini, wengine wako nyumbani mwao mikoani, hawaongei na wazazi wao, na wengine ni wabinti, mahusiano na mwenzake hayapo.
Kazi ya mjumbe wa Bwana ilikuwa ni kutengeneza njia ya Bwana. Na ukikubali kutengeneza njia ya Bwana wewe binafsi, ndiposa Mungu anaingilia kati kugeuza mioyo ya wababa iwaelekee wana wao na mioyo ya watoto iwaelekee baba zao. Hata wale watu ambao ulifikiri imeshindikana kabisa, bado inawezekana, lakini kwanza lazima utengeneze njia ya Bwana. Kanisa haleluya. Kanisa haleluya. Kanisa haleluya. Nikupatie mifano miwili tukaombe. Mwaka mmoja nilikuwa nasoma Arusha. Nilikuwa nasali Makumira pale university. Siku moja mmoja wa wakufunzi wa pale chuoni akasema, naomba uongee na binti yangu. Kwa ajili ya nini? Asema binti yangu amezaa kwanza hapa nyumbani, na ile ni campus ya chuo. Ametuaibisha katikati ya wenzetu. Lakini achilia hayo, bado hana mahusiano na mazuri, hayapo na mwenzake huyo. Nilipoamua kukaa naye yule binti nyumbani mwao, yule binti akasema sitaki hata kumsikia huyo kijana. Kwa nini? Sema ameniharibia kwanza maisha yangu. Moja, nimewaibisha wazazi wangu. Na ni binti wa mchungaji na ni mkufunzi wa chuo. Alafu akasema yule kijana ni mlevi sana wa pombe. Lakini mwanzoni alikuwa kama vile ni mtu na yeye mtakatifu kama yeye. Akamuingiza kwenye laini zake, asije kama yeye ni mlevi wa pombe, akadaka ujauzito, akazaa, alafu akafarakana. Kwa akasema sitaki hata kumsikia. Nikaongea naye. Akasema namsamehe, lakini kwa naye hakupo. Nikawaita wazee saa 4 ya usiku. Tumemaliza kikao. Nikamwambia jamani, anasema mumsamehe kwanza kwa kuwaibisha, lakini amewakosea, ila haiko tayari kuoana na yule kaka. Akasema hamna shida. Kwa tukapiga maombi, akamsamehe. Mwaka uliofuata nikaenda tena Arusha. Akasema hey, Nafu umekuja. Anasema tuko kwenye maandalizi ya harusi ya dada yako. Na nani? Na yule yule aliyezaa naye. Nasemaje? Na yule yule. Nikamuita yule binti. Akasema kaka, ni njia za ajabu sana Mungu amefanya. Ametubu, ameacha ulevi wake. Kwa hiyo tumeelewana kuoana tena. Wakaoana, wakafunga ndoa. Naongea nini? Naongea hivi. Wewe unapoamua kutengeneza njia ya Bwana, Bwana anakutumia wewe sasa kwa ajili ya kurejeza amani na wale ambao iliharibika. Alafu wale ambao iliharibika wanamrudia Mungu, si wewe, wanamrudia Mungu wako. Na Mungu akishamrudia anaimarisha mahusiano katikati yenu. Na ndiposa amani ya Bwana inapatia hatua nyingine ya kuendelea katika ulimwengu huu kiuchumi, lakini pia kiroho. Baada ya muda akapata scholarship, akaenda Sweden kusomea PhD ya sheria. Na sasa hivi kwenye UN anafanya kazi huko UN, mwanasheria. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mfano wa pili ni binti mmoja maeneo ya Siviu Upanga. Tumeenda na mchungaji wa Azania Front na mwinjilisti wa Azania Front kwa ajili ya kupeleka sakramenti kwa watu wasiojiweza. Mchungaji akafanya huduma yake akamaliza, akaniambia niongoze maombi. Nikamwambia mama, una jambo la kuomba? Akasema tumuombee baba yangu, mume wangu ambaye ni mfanyakazi bandarini, anaumwa mguu. Mwingine binti yangu mdogo ni mdhaifu wa akili. Binti yake mkubwa hakumsema. Nikamgeukia binti yake mkubwa, ni superwoman, ni super girl, beautiful girl kabisa. Akasema aliongea mama ndio hayo hayo. Mimi sina ya kuongea.
Nikamwambia, kwani wewe hauna cha kwako cha kuongea kwa ajili ya familia? Akaanza kulia. Alipoanza kulia yule binti, mama akaona kama vile ni fedhea, akataka kumzuia ili asilie. Nikamwambia mama, usimzuie kulia, acha alie, maana unajua analia nini. Binti akalia kwa uchungu sana. Akasema, naomba wazazi wangu wanisamehe. Kwa ajili ya nini? Nimewakosea, nimezaa nyumbani, nimewaaibisha. Nilikuwa nafanya kazi Seaview hoteli. Kule sio Seaview, hoteli moja iko kule baharini kule Masaki, kule mwisho kabisa kule. Nikapata mwanamume nikazaa naye. Sasa nimewaibisha wazazi wangu hapa Upanga, hapa Seaview. Mama akaanza kulia. Akalia kwa uchungu na yeye. Mama nini? Akasema, kwa kweli, kusema ukweli mtumishi, tulishamtenga katika nyumba yetu ila tukumwambia. Wanalea mjukuu wao, lakini binti yao walishamtenga kwenye familia, ila binti hajui kama katengwa. Ni mpaka binti alipoamua kutengeneza njia yake na Bwana, Bwana akafunua moyo wa mama kwamba tushamtenga tangu zamani, alipojifungua na kuzaa mtoto wake. Kwa walishamtenga ila wanaishi naye. Kuna watoto ambao wametengwa ndani ya familia, lakini hawafahamu kwamba wametengwa. Hawajui kwamba wametengwa na wazazi wao, ila wapo, lakini wazazi wameisha kutenga. Na kama wazazi wameisha kutenga, ziko baraka ambazo zina mlango juu ya wazazi kwa ajili yako. Na kwa hiyo hauwezi ukafikia hizo baraka kama wazazi wameisha kutenga. Utakuwa unapambana mjini Dar es Salaam, lakini hauwezi ukafikia. Nini? Kuna mlango nasema waheshimu wazazi wako ili upewe siku nyingi na siku za heri katika nchi yako. Wakati nilipokuwa nikiomba kwa ajili ya ibada hii, akaniambia kuna watu ambao wametengwa na wazazi wao, wametengwa na waume zao. Ni saa ya kumwambia Bwana kwamba tutengeneze njia ya Bwana. Naomba mahali uliposimame kila mtu. Damu ya Yesu inanena mema, damu ya Kristo Yesu inanena mema, damu ya Mwokozi Baba inanena mema, damu ya Masihi Yesu inanena mema, damu ya Mtakatifu Baba inanena mema.
Inanena mema,
Ye, damu ya Kristo Yesu inanena mema.
inanena,
Ye, inanena mema.
inanena mema, inanena mema, inanena mema, damu inanena mema,
Oh, inanena mema. Bwana inanena mema. Ye, inanena mema. Yesu inanena mema.
inanena mema, inanena mema, inanena mema, damu inanena mema,
Ye, inanena mema. Bwana inanena mema. Ye, inanena mema. Yesu inanena mema.
inanena mema, inanena mema, inanena mema, damu inanena mema,
Ye, inanena mema. Bwana inanena mema. Ye, inanena mema. Bwana inanena mema.
inanena mema, inanena mema, inanena mema, damu inanena mema,
Ye, inanena mema. Bwana inanena mema. Ye, inanena mema. Yesu inatutakasa. Ye, inatutakasa.
inatutakasa, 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 damu inatutakasa,
Bwana inatutakasa. Ye, inatutakasa. Yesu inatuinua. Ye, inatuinua.
inatuinua, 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 damu inatuinua,
Oh, inatuinua. Inatuinua. Tena inatuinua.
inatuinua, inatuinua,
Inatuinua. Bwana Wewe ambaye Roho wa Mungu amesema na wewe kwa namna ambavyo ndio najua kwamba nataka hapa lazima tu nitengeneze njia yangu na Bwana. Na pia kama hauna mahusiano na wazazi, alishakatika kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu moja ama nyingine, wewe ndio shahidi wa roho yako. Na kama ndani yako unasikia sauti ya kwamba tengeneza na Mungu wako kwanza, Jesus, kwa ajili ya mahusiano, kwa ajili ya mahusiano. Wengine ni kwa ajili ya mwenzi wake, hakuna mahusiano, hakuna mahusiano. Na ndani yako nasikia kama vile Bwana alivyosema, kazi yake huyo mtu ataigeuza mioyo ya wazazi iwaelekee baba zao, atageuza mioyo ya watoto iwaelekee wazazi wao. Lakini pia wenzi, kama unajua hivyo na unataka msaada wa Bwana, inua juu mikono wako. Kama unajua hivyo na Roho anakushuhudia, inua juu mkono wako. Ni siku ya Bwana, Mungu amesema. Ni siku ya Bwana, Mungu amesema ya kufanya matengenezo sisi na Mungu na watu wetu. Rapo korianda rabuse. Tukiimba korasi hii, kisikia rohoni kuja katika madhabahu ya Bwana, karibu. Karibu. Hatua, hatua, hatua moja zaidi, Mwokozi nipe hatua moja zaidi, hatua. Njoo kwa Bwana.
Hatua, hatua moja zaidi.
Hatua, oh, Mwokozi,
Mwokozi nipe hatua
Jesus. Jesus.
moja zaidi.
Jesus. Mwokozi, njoo kwa Bwana.
Mwokozi, nipe hatua
Moja jaza
moja zaidi.
hatua,
Hatua, hatua,
hatua, hatua, oho, moja
hatua moja zaidi.
Mwokozi,
Mwokozi, nipe hatua
hatua, moja jaza,
moja zaidi.
Mwokozi, haleluya,
Mwokozi, nipe hatua
moja jaza
moja zaidi.
ya maombi
Hatua, hatua, hatua moja zaidi.
ya imani, hatua, oho, moja Mwokozi, haleluya,
Mwokozi, nipe
Ambao unasikia moyoni mwako, inua juu mikono yako, tumwambie Mungu maombi yetu. Unayesikia rohoni mwako, unayesikia rohoni mwako. Na kama uko ambaye ni mdhaifu, kwa maana ya una udhaifu, ugonjwa wowote, weka mkono katika tumbo lako. Jesus. Unayesikia kwa ajili ya yale mahusiano na Mungu wako na watu wengine, inua juu mkono wako. Lakini kwa wale ambao wanahitaji maombi kwa ajili ya uponyaji wa afya zao na za ndugu zao, Jesus, weka mkono katika tumbo lako. Yes, Lord. Sema ee Mungu kwa sauti, sema ee Mungu, kwa jina la Yesu, asante kwa uaminifu wako, asante kwa neema yako, asante kwa rehema zako. Ee Bwana Yesu, kusema nami, kusema na moyo wangu, kusema na roho yangu, yote uliyosema e Bwana niamini katika maisha yangu. Naomba e Bwana, kwa rehema zako na kwa rehema zako na kwa neema yako unirehemu e Bwana, katika jina la Yesu. Tazama njia zangu, angalia njia zangu, angalia njia zangu e Bwana. Wewe ndiye ujuaye hatua zangu, wewe ndiye ujuaye njia zangu. Naomba unirehemu, naomba unisamehe kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Mahali popote ambako e Bwana nimekosa mbele zako juu ya njia zangu, naomba unirehemu, naomba unisamehe kwa jina la Yesu Kristo. Asante kwa uaminifu wako, asante kwa upendo wako e Bwana Yesu. Umesema Bwana unawapenda wakupendao. Naomba e Bwana unipende upeo tena kwa jina la Yesu. Uiachilie damu yako e Bwana ipite ndani ya moyo wangu, ndani ya mwili wangu, ndani ya roho yangu kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Naomba e Bwana kile kiambasa kilichoinuka kati yangu na wazazi wangu, kati yangu na jamaa yangu, kati yangu na mwenzi wangu, naomba hicho kiambasa kwa jina la Yesu kiondolewe, kwa damu ya Yesu kiondolewe katika jina la Yesu. Naomba e Bwana, jenga tena, jenga tena daraja lako kati yangu na wazazi wangu, kati yangu na wazazi wangu, kati yangu na wana wa viuno vyangu, kati wangu na binti zangu, kwa jina la Yesu. Naomba e Bwana, jenga tena mahusiano katikati yangu e Bwana jamaa zangu, katika jina la Yesu. Kwa wewe Mungu ni Mungu uliye hai, ni Mungu ni mwaminifu, takatifu e Bwana, katika jina la Yesu. Asante Yesu kwa uaminifu wako Baba, katika jina la Yesu. Asante kwa ajili ya siku hii, asante kwa ajili ya wana wako e Bwana walioingia katika nyumba yako, ili Baba utafute Bwana msaada wako juu ya afya zao, juu ya afya ya ndugu yake. E Mungu, naomba katika jina la Yesu, e Bwana, achilia damu yako Baba ipite na e Mungu ndani ya mwili wake, ili mifupa na mishipa e Bwana, damu na nyama viponywe kwa damu ya Yesu, viponywe kwa damu ya Yesu. Magonjwa yoyote katika mwili wake yaachilie damu ya Yesu. E Bwana, iguse tena mifupa yake na mishipa yake na uti wake wa mgongo na tumbo lake na shingo na kifua na kichwa. E Bwana, achilia damu ya Yesu e Bwana ipite juu yake ili kumponya na awe mzima kwa jina la Yesu. Kila roho ya magonjwa, mapepo na majini na nguvu za giza, roho za ushirikina zivunjike kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. E Bwana, mpe neema ya uzima tena, akauone baraka yako ya afya e Bwana katika mwili wake. Asante Yesu, kwa kuwa ndiwe Bwana Mungu wetu ponyaye, katika jina la Yesu Kristo. Na kila mwenye pumzi aseme amen, aseme amen. Pigie Yesu makofi, haleluya.